Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwenye blue corner.
Tazamaneni ili mtwangane vizuri, sawa. Mpambano wetu raundi 6, kitu nataka mchezo mzuri kabisa, sawa sawa. Ngumi iwe ngumu.
Pambano letu ndo kama hivyo linaanza. Muda si mrefu tutajua nani ni nani. Naomba unifungulie. Thank you. Umefungua kidogo. Sorry. Naomba unishike mkono. Naomba unishike mkono.
Wewe. Yule Selemani Galile, huyu Musa, huyu Musa. Musa hivyo hivyo inatosha.
Kwaje, alafu nitakupa majibu.
Basi Dragon anamkamia mwenzake Selemani Galile, huyo anaitwa Musa Munis mweupe huyo ambaye amevalia bukta nyekundu na nyeupe, anamkamia kweli kweli mwenzake. Utakumbuka kwenye swala kupima uzito alisema yeye mapambano yake huwa hayamalizi sekunde 30. Sasa au maneno yake yana ukweli kiasi gani? Mtazamaji wa Clouds TV, bila shaka unaona kitu ambacho kinaendelea hapo juu ya ulingo, namna ambavyo Musa Munis aka Dragon anavyomshushia kipigo cha ukweli kweli Selemani Said Galile, namna ambavyo amezidiwa, ngumi jiwe ndio inatoka hapo na kupelekea Selemani Said kuinama kwa chini. Ngumi zake hivi sasa zinatoka kwa mashaka baada ya kuona mpinzani wake amemkamia kweli kweli. Basi yetu ni macho, anampeleka kwenye kamba kule, ijapokuwa Galile anaonekana ni mrefu, lakini kwa uchezaji wa Dragon anaonekana kuzidiwa. Mimi naitwa Florian Utahiwa, anaendelea kuitazama Clouds TV moja kwa moja kutoka Benjamin Mkapa Indoor Stadium, Temeke, Dar es Salaam. Matangazo ya moja kwa moja na pambano ambayo unaitazama hivi sasa ni kati ya Seleman Said Galile dhidi ya Dragon, pambano ambalo na utamu kweli kweli, pambano la uzito wa juu. Bila shaka unaona ambavyo mabondia hawa wanatuangana kweli kweli. Seleman Said ni huyu ambaye amevalia bukta nyeupe ina maandishi mekundu kwa upande wa nyuma, lakini bondia Musa Munisi yeye amevalia bukta ya rangi nyekundu na nyeupe. Bila shaka utaona ambavyo bondia hawa wanaoneshana ujuzi kweli kweli kwenye masumbwi. Galile naye anajibu, Dragon anapiga. Raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza imemalizika, pambano la round 6. Kocha Moma, nini ambacho umekitazama kwenye raundi hii ambayo imeisha?
Mabondia wamekamiana, mabondia wamekamiana sana. Kila nikiangalia hapa naona hakuna bondia ambaye ametulia akasema atumie akili yake kama kawaida.
Wakikukuta shauri yako eh.
Wamekamiana sana. Sasa nadhani hii ni raundi ya kwanza, wacha tuone. Lakini pia naona upande wa Munisi kama ametumia nguvu nyingi sana na matokeo yake sasa hivi kama upepo unaenda unakata. Galile namuona ndio kwanza anaanza kufunguka. Wacha tuone raundi ya pili, lakini ili pambano na uhakika raundi hazitoisha. Twende kwa mtaalamu maneno hapa.
Pambano kwa kweli nzuri na limesisimua kwa ujumla.
Out!
Mabondia wote bado hawajapatana kwenye target.
Out!
Lakini tu bora tuangalie pambano linalokuja, raundi inayokuja, sijui mambo yatakuwaje, lakini inaonekana pambano mabondia wote wamejiandaa vizuri.
Wewe toka toka toka. Toka! Stop, stop.
Sasa kwa hiyo tunasubiri tu, lakini mchezo wa mwisho majaji ndio watatuamulia pambano hili litakuwaje.
Stop.
Asante sana mkongwe kocha Maneno Oswald katika taratibu mbalimbali za kiufundi wa ngumi atupitisha kwa uzuri kabisa. Galile anamkamia mwenzake, lakini Dragon naye anajibu, anasema bado nipo. Galile anarusha pale kwa sababu yeye ni mrefu kidogo, kwa hivyo upigaji wake pia ngumi inavyotoka natoka kwa uzito wa aina yake. Musa Munis Dragon anampiga mwenzake, amembananisha kwenye kona pale, lakini Galile anatoka kwenye kona, anarusha ngumi moja moja, mkono wa kushoto ile. Dragon anajibu, Galile anapiga, Dragon anajibu, Dragon anapiga tena, piga tena, piga tena, ambananisha kwenye kamba pale, anaitafuta uppercut, piga kwenye kamba. Said Galile anamshambulia kweli kweli Musa Munis Dragon. Dragon anaonekana kuwa na kibarua kizito ukilinganisha na namna ambavyo ameingia round ya kwanza, lakini sasa anaonekana kupunguza spidi kwenye upigaji wake.
Stop, break, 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 break.
Nini ambacho swala la kiufundi unaliona hapa kocha Amoma?
Stop, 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 stop.
Dragon ameingia na spidi kwenye round ya kwanza, lakini hivi sasa spidi yake inaonekana kupungua. Nini ambacho unakitazama?
Ili pambano kwa haraka haraka ninavyoliona mimi ni gumu sana kwa Dragon, kwa sababu Dragon anatumia nguvu nyingi sana, hana relaxing. Alitakiwa awe ana relax kidogo, ajue anafanya nini. Sasa anachosahau kingine kwamba Selemani Galile ni mzoefu sana katika mapambano haya ya boxing.
Stop, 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 stop.
Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya yeye Munisi ni kumkumbatia yule ili apumzike.
Stop, stop. Stop.
Hii mbaya kwa sababu anaweza akapigwa ngumi moja ikamkamata mchezo ukaisha.
Acha hiyo, sawa?
Ilitakiwa afundishwe kurelax, atembee kushoto na kulia ili mradi awe anapumzika kiujanja ujanja. Lakini sasa hivi yeye ametumia nguvu nyingi sana, amechoka na inavyoonekana anaweza akazidiwa yeye akakaa chini. Wacha tuone, kwa sababu sasa tena apigane kawaida imekuwa kama ni shida na anaforce kitu ambacho hakiwezekani. Saidi ni mzoefu, wacha tuone.
Basi Musa Munis aka Dragon anaonekana kuzidiwa licha ambavyo mashabiki walikuwa wanamtazama na namna ambavyo amejitamba kwenye kupima uzito kwamba yeye zake ni sekunde 30, lakini hivi sasa tunachokishuhudia hapa ni tofauti. Musa Munis ameonekana kuwa na kibarua kizito licha ya raundi ya kwanza kuingia kwa makeke na nguvu zote.
Oya.
Kocha Maneno Oswald, nini ambacho unakitazama kwa bondia Musa Dragon ambaye amevalia bukta nyeupe na nyekundu? Ameingia raundi ya kwanza na nguvu, lakini hivi sasa nguvu zake zinaonekana kupungua. Hii inaweza ikawa na madhara gani kwake?
Kwa kweli madhara ambayo yatamtokea ni makubwa, kwa vile wamejiandaa kikamilifu na mpinzani wake naye amejiandaa kikamilifu. Basi sisi tunategemea wapenzi tuangalie mchezo mzuri, hatutegemei hayo waliopanga wao wenyewe katika vinywa vyao. Lakini pambano zuri, vijana ni mahiri, tunategemea tuone mchezo mzuri, na baada ya mchezo waamuzi watakuwa majaji.
Nje, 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 nje.
Raundi ya tatu wanakwenda ndugu mtazamaji wa Clouds TV.
Pambano linaloendelea ni la super middleweight, yani uzito wa kilo 76, uzito wa kati, kati ya Selemani Galile na Muniri Dragon. Wacha tuone, naona ngumi sasa zimepamba moto, mambo yanaendelea, kazi kazi ndio hivyo. Naona Dragon naye akubali, anashambulia, anafungua busta, ila Galile naye anaonekana sasa hivi sasa anataka kumaliza pambano. Naona Galile anapiga sana chini, body punch. Anapiga sana body punch bwana Galile.
Stop, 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 stop.
Wacha tuone. Twende kilo 76 hizi. Anapiga sana body punch safari hii. Wacha tuone. Dragon naona speed imepungua. Dragon naona speed imepungua. Sasa hivi sasa anatafuta ujanja na yeye wa kupumzika.
Stop, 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 stop.
Wanatolewa. Sawa, ngumi zinaendelea. Kwa uzito huu
Kocha Amoma, naona kama Dragon kazi inaenda kuwa nzito kwake. Pengine nini ambacho amekikosea tangu mara ya kwanza?
Dragon alichokikosea ameanza kwa kasi kubwa sana, ambapo ilikuwa anatakiwa atulie, lakini ameanza na kasi kubwa sana mpaka inamkosti.
Stop. Sogea kule kabisa.
Bado Galile anaonekana ameteleza, ameamka tena na anaendelea na mchezo kama kawaida. Wacha tuone, mechi bado ni ngumu. Mechi bado ni ngumu, wala ibalance upande mmoja. Nikiangalia kwa haraka haraka naona mtaalamu wa ngumi Selemani Galile na aliyotoka kwenye kickboxer bado anachoshana nguvu na kila mtu anapokea makonde, lakini Selemani Galile sasa kinachoanza kunishangaza anainama sana, wakati yeye ni mrefu, litakiwa akae juu aendelee kupiga makombola yake juu kwa juu vile vile. Sasa naona kama mchezo tena utamfanya bwana Dragon aweze kubadilisha huu mchezo, lakini wacha tuone, wacha tuone, kwa sababu kila mtu anatumia nguvu na maarifa kuweza kufanikiwa. Lakini Dragon namuona kama ndugu yangu upepo umekata, lakini na Selemani Galile vile vile upepo umekata. Naona sasa hivi kukumbatiana kumekuwa kwingi kuliko kupambana.
Break, stop, stop. Chia.
Wacha tuone.
Asante sana. Tuone ambacho endelea kutoka hapa uwanja wa ndani, uwanja wa Taifa, champion wa kitaa 2022. Said Galile anampa kibarua kizito Musa Munis, na hivyo Munis anaonekana kuchoka, anza kuinamia kwa chini hivi sasa, hivyo kumpa nguvu Said Galile kumshushia kichapo kweli kweli. Mashabiki mbalimbali
Chia. Chia. Stop.
anazidi kuonyesha hisia zao.
Mwisho wa raundi ya pili.
Raundi ya nne ikiwa imekamilika,
Mwisho wa raundi ya tatu. The end of round 3.
Kimeumana wanasema.
kumradhi, raundi ya tatu inayofuata hivi sasa ndio raundi ya nne. Musa Munis aka Dragon, bondia huyu kutoka kickboxing, ambaye hivi sasa ni kipaji kipya kwenye mchezo ama sumbwi. Lakini Seleman Said maarufu Said Galile ambaye yupo kona ya blue akimwonyesha ufundi wa ngumi. Swala la kiufundi, kocha Maneno Oswald, nini ambacho unakiona kwenye mabondia hawa ambao wanacheza uzito wa juu?
Out!
Mabondia hawa wanacheza vizuri na wote wanaonekana wako fiti.
Out!
Kwa hiyo sisi watazamaji tunategemea tuone mchezo mzuri, lakini inavyoonekana muamuzi atakuwa marefari.
Box. Stop, stop, stop!
Kwako kocha Amoma, naona umeshika tama, auamini unachokiona, auamini yale maneno ya Dragon ambayo alikuwa akiyazungumza awali. Naona amechoka, aendelei tena, anasema mimi naishia hapa.
Ametema mouthpiece ile alikuwa ameitema. Naona imeoshwa, amevalishwa tena. Sasa sijajua yukoje, yuko sawa au
Nikajua amesalia amri.
Hapana, alikuwa ametema mouth sheet ile. Kwa hiyo imeokotwa mouth guard imerudishwa tena. Wacha tuone, lakini Dragon anaonekana hali tete, japokuwa bado na yeye anajitetea.
Ngumi ni mchezo mmoja mgumu sana, watu waga hawataki kuamini, lakini ngumi ni ngumu kwa wastani. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Clouds TV, mchezo umebadilika sasa hivi. Dragon alianza kwa nguvu sana, kwa kasi mno akishambulia, lakini sasa hivi hata hali ya kupiga hana, anatamani ashike tu ili raundi zikatike. Wacha tuone, lakini wacha tuone. Karibu Florence.
Basi hiyo ni round ya 4. Mtazamaji wa Clouds TV, moja kwa moja kutoka Indoor Stadium, kibarua kizito kati ya Musa Munis
Stop!
na Seleman Said ama Said Galile. Ameangusha gumsheet kwa mara nyingine. Sasa kocha Moma, hii inakuwaje? Bondia anaiangusha kutokana na uzito wa ngumi ama anaitema yeye kwa kiashiria cha kusalia amri kwamba sasa mimi hapa mambo yashakuwa mengi?
Bondia anaweza akaitema ile kwa bahati mbaya, yani akapigwa panchi ikamsababishia kutema, ila pia inaweza ikawa janja, bondia anakuwa anapumzika. Kwa hiyo kwa sababu ameshaidondosha mara mbili, akiidondosha tena mara tatu inakuwa ni mwisho. Ukidondosha mara nne refa anamaliza pambano, ndo taratibu zake.
Kocha Maneno Oswald, nini tafsiri ya bondia kuangusha gumsheet kila mara?
Stop! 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 Stop!
Bondia kuangusha gram sheet ina maana kwamba amezidiwa, na kuzidiwa kule anaona kama gram sheet atakuja ataimeza.
Stop! Stop! Punguza hiyo. Box.
Kwa hiyo usalama wake aiteme ili apate kuendelea na pambano. Na hata hivyo inamsaidia kutokana na refa anachukua gram sheet anakwenda anaiosha. Kipindi kile kusema kweli kinampa muda mzuri wa kupumzika. Lakini gram sheet haina maana kwamba ndio imemponyoka, hapana, kaitema kwa makusudi kwa ajili ya usalama wake.
Asante sana kongwe kocha Maneno Oswald. Musa Munis, Seleman Said Galile endelea kuonyeshana ubabe. Hatimaye tumuone nani ambaye ni mbabe zaidi ya mwenzake. Mwamuzi Anthony Ruta anawaachanisha, anasema sogea hivi.
Stop!
Bondia wote urushaji wao wa mikono. Kocha Moma, mabondia hawa urushaji wao wa mikono inaonyesha dhahiri wamechoka. Nini ambacho bado hawajakifanya kwenye upiganaji wao huu?
Kikubwa zaidi kwamba mabondia wameanza kwa kasi sana, yani kasi ilikuwa kubwa sana kama ulivyoona, ndio maana mpaka sasa hivi raundi zilizokatika ni 4 tu, lakini kila mtu yuko hoi kama amecheza raundi 10. Walianza kwa kasi sana, na nadhani hii yote inakuja kwa ajili ya kukamiana. Kwa hiyo hii mechi bado mimi nina mashaka inaweza isiishe, mmoja akashindwa kumaliza mechi.
Naona uko na
Lakini wacha tuone jinsi inavyoendelea hapo mbele itakuwaje. Lakini mimi nantia sana mashaka kwa sababu pia hawa mabondia wanaopigana hapa uzito wao ni wa juu. Uzito wa juu mara nyingi kupigana knockout ni dakika 0 tu. Wacha tuone itakuwaje.
toka nje wewe.
Asante sana.
Out wewe.
Tuendelee kuangalia burudani Champion wa Kitaa
Out. Sogea huko, sogea huko. Tunakata.
2022 live kupitia Clouds TV.
Fast, tunakata. Eh? Inatosha.
Mwisho wa pambano, pambano limemalizika. Kocha Moma, nini ambacho kinafanyika hapa?
Basi inatosha tena. Chakata, basi inatosha.
Kwamba Dragon ameretire in the corner, tunaita technical knockout.
Haina maneno hata hivyo ulishachoka, lakini umepigana kweli mwanangu. Safi sana eh. Acha tu.
Ameacha akiwa kwenye kona yake, hawezi kuendelea.
Hilo umempiga kweli.
Kwa hiyo mshindi ni Selemani Galile kwa TKO.
Haina maneno. Ina maana ukitrain mara nyingine kwa ngumi uko sawa.
Asante sana mshindi, kama ambavyo unatazama hapo mtazamaji wa Clouds TV, mshindi ni Seleman Said Galile.
Yaani kilichokukosea ni timing tu, lakini ungemknock out yule. Imetosha, uko sawa kabisa. Mechi.
Kwa tusubiri tamko la mwisho kutoka kwa majaji.
Wanajua.
Tuone
Bwana bondia mnaye. Huyu bondia anapiga.
wana maelezo gani ya kina.
Bado timing tu.
Swala la kiufundi, kocha Maneno Oswald, nini tafsiri ya bondia
Kashindwa kujibu raundi. Kashindwa kujibu raundi.
kujiinamia kwenye kona yake, wakati huo huo anaitwa na mwamuzi kuendelea na pambano?
Kengele imegonga kuinuka, si ndio?
Yani pale amezidiwa.
Lenga.
Na kama amezidiwa kunyosha mikono, kuna mabondia wengine anavyozidiwa anaona aibu kunyosha mikono, lakini kunyosha mikono ni kawaida.
Lengo alikuwa poteze muda pale. Lengo alikuwa apoteze muda kidogo. Sasa baada ya nini anajifanya
Sasa kwa hali kama ile hakuna usalama wake, bora ashike mikono na asiongee lolote. Refari pale ahesabu kimoyomoyo mpaka amalize pambano. Pale ule ni unafuu wake kumaliza pambano bila ya aibu. Ile ndio ilivyo. Lakini mimi nilianza kumuona tangu mapema kuanzia ile raundi ya ngapi ya tatu. Nikaona kwa mchezo ule sidhani kama atamaliza. Kumbe hisia zangu zilikuwa ni kweli. Kwa sababu alikuwa anahema sana mpaka ilifika ile raundi ya 4 amehema vibaya. Kwa hiyo ndio maana imempelekea bora alitai yeye mwenyewe bila ya kumaliza pambano refari.
ya nguvu. Na hasa ya kupigwa tumbo, yani huyu akipata sparring zenyewe zile biashara imeisha.
Asante sana. Basi
Ni sparring tu tena apigwe sana humu.
wasubiri tamko la mwisho kutoka kwa majaji, lakini kocha Momo anasema mimi kuna kitu ambacho cha ziada nilikiona hapa.
Umeona? Atolewe upepo sana humu basi. Lakini uko fit.
Kwamba huu mchezo ulikuwa ni mzuri na mabondia wote walikuwa wamekamiana, na kama nilivyowabashiria niliwaambia kabisa kwamba Musa Munisi ni bondia mzuri na ameanza mchezo kwa kasi sana, ndio maana upepo umemkosa.
Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na matokeo yetu siku ya leo, mshindi kwa technical knockout round 5 ni Seleman Saidi.
Huyu mwanangu huyu mtafutie sparring tu. Na sparring zake pigeni tumbo sana, chembe hii. Unajua akikamuliwa huku kuna kaa sawa.
Yes, bado tunaendelea na pambano letu na majaji wetu wa pambano ambalo
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.